Your kitchen garden or even your balcony, what do you see? For some people, it's a place of relaxation, a place where they can catch up with their friends and family. For others, it's an untapped gold mine just waiting to be discovered. Meet Sylvester Odhiambo, popularly known as Sly, a young man who saw the gold mine in his neighborhood's community garden just weeks after completing his high school education.
Mi naitwa Sylvester Odhiambo, mtaa najulikana kama Sly. So niko kwa hii group inajiita H-Town ama Huruma Town Youth Group. Hapa tunafanya urban farming, tunafanya dairy goat farming, poultry farming na pia tuna grow kales. Yeah, so nikiongea about farming, farming nilistart earlier nikiwa bado shule. So nikiwanga shule nilikuwa nafuga kuku na doves. So hiyo interest iliniingilia tu nikiwa shule, nikamaliza high school, nikaenda technical.
The interest to start farming sparked during his adolescence years. As a teenager, Sly always found himself in situations that required him to do farming as well as with friends who loved farming.
Nilifanya technical yangu pale, nilisomea electrical and electronic engineering. After hapo nilikaa mtaa nikaona nikikuwa nikifanya shughuli zangu za electronics na electricals pia nikuwe nikifanya kitu. So nikapatana na Kevo tukaanza kufanya urban farming. Of which hiyo tulikuwa nafanya tu ile ni kama hobby, haikuwa ile serious. So tukafikiria tunaweza fanyaje ikuwe serious. Tukakaa chini tukasema tu save, tuchukue hiyo pesa, tuangalie sasa tu stock sasa ya zenye tuta breed sasa. So tulisave, tukasave for like 15K ndio tulianza nayo. Juu wao Kevo before ye na some members walikuwa wamestart but nini kuku ilikufa wote. So hao members walikuwa demoralized, wakaachana na hiyo shughuli ya ufugaji. So Kevo ndiye alibaki, but alibaki na less, alibaki na not more than 10. So nikakuja tukaingilia, tukasave, tukatoa hiyo do, tukainvest sasa ile serious, of which tulianza na 20, ukiongeza hizo zenye zilikuwa less than 10. So hapo hivyo ilikuwa 2014. Tukazibreed zikaanza kulay, from laying tukazitoa hapo hivyo tukafanya hatching, zika hatch, tukachukua vifaranga pia tukabreed vifaranga zikakuwa kuku. Zile cocks zenye zilizaliwa hapa tulikuwa tunauza, zile hens tunaacha tunaweka kwa line tena zina lay. So zimekuwa zikilay hadi zikafika namba by 2015 tulikuwa tumefika namba yenye tunaweza collect 2 trays a day. So tukaona at least sasa tunaweza fanya tumeanza kufanya biz kuliko ile venye tulikuwa tunafanya before ilikuwa ni hobby.
Training would indeed be a stepping stone and an eye-opener for them.
After hapo hivyo tukaenda training juu hapo before tulikuwa nafanya but tukuwa na ile know how about kufanya agriculture under poultry farming. So hatukuwa tunajua, tulikuwa tunafanya tu bora tufanye kikienyeji tu. Ina mortality rate pia ilikuwa high, diseases zilikuwa zinatuandama sana. So ile yenye unapata zinakufa mob, unabaki na less. So hiyo ilikuwa challenge, kumbe ilikuwa challenge kidogo yenye tukipata training tungeweza kuzi overcome.
The training would inform them on how to get started, but as some things in life, they are mostly learned through experience.
Tukianza tulikuwa tunajua ni kufuga kuku, tunafuga tutapata benefits kutoka hapo. Hatukuwa na anything kujua structure ya housing ama kudeal na hizo vaccinations na diseases, hatukuwa tunajua. So ndio venye hiyo 2014 already tulikuwa tumejengewa nyumba na kulikuwa na organization fulani ilikuwa nakuja hapa Mathare hapo kwa chief. So walikuwa wanapea vijana kwa vikundi Walikuwa na empower vijana, I mean. So mlikuwa napewa, mnajengewa structure, alafu mnapewa kuku za kuanza, mnaanza nazo. So sisi njia yetu ilikuwa ni structure, hatukuwa na nini ya kutaka kujua kupewa kuku ya kwanza. Tulikuwa tuna ile njaa ya kupata structure. So they came wakatujengea, after kutujengea wakatuacha. So tulikuwa sasa si tunaona tuko satisfied, tunaweza anzia hapo sasa. Ndio sasa tukakuja tukaanza kununua kuku venye nimekuambia, au members before wenye walianza. So venye kuku ilikufa na structure ni mpya, structure imebaki hivyo bila kitu. So watu wakakuwa demoralized wakawacha. So venye nilikuwa na Kevo na mwenzangu Teddy tukaendelea nayo, tukanunua kuku, tukaingiza stock mpya after kurelax kidogo, juu hata tukufanya pia vaccine nini disinfection about ndani hatukufanya, tukaingiza kuku ndo tukaendelea hivyo bado tu since hiyo disease ilikuwa hapo tena, zikikuwa zikakufa, zilikuwa zinakufa. So hapo ndo tulienda sasa tukapata training, tukatrainiwa about vaccination, kudisinfect places zenye kumekuwa na hiyo disease. So tukakuja tuka apply, tuka disinfect nyumba nzima, tukakaa like 3 weeks bila kitu ndani, ndio tukaingiza new stock. So hizo new stock tukaendelea nazo, tulikuwa tushatrainiwa hadi vaccination. So tukazivaccinate, but since zilikuwa kubwa tulipeana tu vaccinations mbili, fowlpox na Newcastle, ndio tulivaccinate hizo. So zikakuwa zikaanza kulay, tukaweka mayai wakahatch. So tukaanza from chicks, hizo chicks ndogo, ambapo a day old tulikuwa tuna vaccinate about against Marek's. So tuka vaccinate against Marek's, tukafika 2 weeks tukazipea tena vaccination ya Gumboro, alafu 3 weeks tukazipea vaccination ya Newcastle, zikapita Newcastle tukazipea vaccination ya 6 to 7 weeks tukazipea vaccination ya fowlpox. So tukaona diseases zimepunguka kwetu, ile mortality venye ilikuwa high imepunguka.
Vision is the art of seeing what is invisible to others. The whole idea of starting poultry farming did not sit well with his friends. His neighbors and family were a totally different case.
Hiyo ilikuwa 50%, tulikuwa criticized 50%, tukapata support 50%. Ulikuwa unapata wale mabeshte wengine wanakuambia, "Hey boss, nyinyi mlisomea kitu fulani, why can't you just go on with ile kitu mlikuwa nafanya, mtafute hata job, hata mkuwe self employed under ile career mlifanya." So wengine pia wanakuambia, "Hey, so siku hizi mnafanya tu job ya uchafu hapo kwenu, nikikaa nasikianga tu na feel si feel ile hewa safi juu hiyo venye hizo harufu za kuku nini, lakini nyinyi fanyeni tu, nyinyi mjikaze." Alafu kuna wale pia walikuwa wanatupea support, wanasema, "Hey, hii ni challenge." Kuna wale unapata wale kama wazazi, tuseme sasa ni wazazi juu wao wanaishi within, wanasema, "This is a good job, mnafanya kazi poa. Hii tumekaa hapa for more than 20 years hatujaiona vijana wakifanya kitu kaa hii." So mi na acknowledge sana hii job, mfanye vizuri, mfanye poa, juu najua benefit si pia itatuangukia. So tulipata ilikuwa 50-50, but sisi ile tulikuwa nasikia, ulikuwa nasikia zote unachukua positive, hizo zenye za critics hizo unalenga. Pia kuna critics positive yenye nakwambia hapa, "Ah, boss, hakuna kitu mtafanya hapa nyinyi." Unaitake positive, saa zile unaanza kupata benefits, anaziona, anakuambia, "Hey boss, nilikuwa nadhani kitu ni ujinga, so ndo naiona sasa." So zilikuwa ni basi kwanza tukianza hapa tuko nafanya inakuwa safi, ambapo unafanya not only hapa but places zote hadi kwa door zao tunafanya cleanups. So kila wiki tuko nafanya clean up ambapo wanaona mtaa iko safi. Alafu najua pia our residents si ndio tena tuna collect garbage kwao, so wanaona hao vijana wanafanya kazi poa.
Hadi hii place venye tulikuwa nafanya ukulima, hii harufu nini venye wanaweza sema kuna uchafu, hakuna. Hadi unapata saa zile kuna leftover za food, wanasema ndio hii chukueni muongeze kwa hizo. Inamaanisha wanaipenda, wanapenda kitu tunafanya. So haikuwa ati hivyo kitu mnafanya si poa ama hygiene nini, no. Hawakutusumbua. Juu si venye walituhost tukasema tutai maintain na tutai maintain better, ikuwe better venye tulipata. Wakafurahi. Hadi saa hizi wao tu support juu wao tena ndio customers wetu.
Acquiring a batch of baby chicks or hens is quite the experience, especially for first-time owners like Sly. He takes us through the experience of acquiring his first batch of hens and what this meant for him and his partner, Kevin.
Venye tulistart, tulileta hizo new stock, tulizisource from upcountry. Yes, tulikuwa tunaenda maushago, tunazileta, mtu analeta 6, 5, tunaziweka hapa, tuna vaccinate, zinazoea environment ya hapa, wanakuwa anza kutaga. Ni indigenous chicken, yani kienyeji, ni ile tu kienyeji, haina ati mambo za improved. Yetu sio improved kienyeji, ni kienyeji. Yeah. So kuna wale wanafanya hiyo improved, kuna wale wanafanya hiyo broilers ama layers, but yetu ni kienyeji. Yeah.
Warmth is extremely important to baby chicks. During the first few weeks of a baby chick's life, they do not have the mechanism to maintain their body temperature. Their body is covered in down, which has a poor insulating value, so if the temperature is not controlled, it will lose heat rapidly through radiation and conduction. This means that the litter is preheated and stabilized 24 hours before placing the chicks. For colder regions, preheating of 48 hours is extremely encouraged. Therefore, they need about 2 weeks to develop this thermostat. Until those 2 weeks are up, they will need temperature between 95 to 100 degrees.
Okay, hizi tumetengeneza juu ya baridi, alafu pia movement juu mama yao anafaa kuwa nao ndani hapo, either akuwe ndani, but sana sana ni ya baridi, kuzuia baridi wakiwa hapo usiku. Juu hapa juu kuna zile bulb zenye zitu si tumeweka ina hang hapa, wanapata hiyo warmth. So wao wanakula, wanatumia light na warmth. Hiyo light inawamulikia food wakikula, but hiyo warmth pia, hiyo ya warmth inawafanya wasifeel hiyo baridi. So ndio maana unaweza kuja na hii structure, unaona pia iko circular. Hii ndio hii, so niseme tu hii ndio available resource yenye tuko nayo, but lazima tu utilize. So since tuko na hii na pia hiyo brooder yao inafaa kuanga circular. Yeah. Ndio saa light ikiwa hapa nini, hiyo bulb ya warm ikiwa hapa hawezi enda kwa kona. Ukiona ukijenga kiwa ki square or rectangular, wanaweza wende kwa ile kona juu wana feel cold, but hii hakuna kona, so ni circular. Akienda huku ako tu katikati, bado ako tu katikati, so atakuwa na hiyo warmth itawaangukia.
From humble beginnings come great things. As the journey continued for them, they began toying around with the idea of expanding the farm. Expansion would mean more hens and even more income and even more responsibility for Sly and his partner.
Saa hizi tuko na kuku wenye wanalei ni 50, but hens wote wako 73. Alafu tuko na cocks 9, of which 3 cocks ndio tumefungulia nje juu hizo 6 ni zile zimezaliwa hapa. Tushauza uza zingine but hizo zimezaliwa hapa, so hatuwezi tukaziwacha nje, itafanya inbreed, itakuwa mambo ya inbreeding. So tumezifungia kando, ambapo customer akikuja na imetosha bei na yeye pia atoshe hiyo bei, tunamuuzia. So hiyo namba imepunguka hivyo juu last year December tuliuza 80 pieces ile mature, tuliuza 80 tukabaki na hizi zingine.
So hizi zingine ndo tuna saizi unafanya, unaona tunafanya brooding, turudishe ile namba tupite. Yeah. Juu hii mwaka ikiisha tunafaa kuona difference kati ya ile mwaka iliisha na hii, tuko juu ama tuko bado pale ama tuko chini, but tuna hope tutakuwa juu ya ile ya last year. Yeah, so hizi chicks saizi tuko na ziko 60. Hizi ndogo saizi kuna zenye ziko 2 weeks, za 2 weeks ziko hapo ndani. Hizi ni za 1 week, kwa za 1 week zingine ziko hapo, alafu kuna za 1 month pale ndani pia. So total ziko 60 hizo chicks. So hizo hatuwezi hesabu juu bado unazifanyia kazi, but unaziweka tu kwa numbers ndio itotal hiyo up. So ni 60 plus ile 90, so total ni 150.
A big size of poultry also meant running a much larger system and ensuring that their supply of food is always on point. Sly shares with us the system they have kept in place to ensure everything runs smoothly.
Kwa poultry keeping kuna stages tatu. Kuna brooding, hatching na breeding. So hiyo brooding ni ile state yenye sasa umefanya kuku brooding, yenye umeweka kuku place penye watakuwa na incubatea. So wakisha incubate hapo sasa, after incubation hiyo sasa ni hatching process imepita. So vifaranga tena ukianza kuzilea hapo sasa ni breeding, stage ya breeding. So hizo zote tumekuwa tukifanya hapa, ambapo unapata kuku zikisha lay eggs. Kwanza eggs kuna venye unafaa kuhandle, kuna venye hiyo shape ya egg hukua, but hiyo sharp point hapo unaiweka ikiangalia chini kwa tray yako. Saa zile unazipanga sharp point ikiwa chini hivyo. Alafu pia egg, sio egg yoyote yenye utataka kuwekea kuku incubate. Kuna zile eggs zenye zimekuwa deformed, shapeless, iko na round shape yenye iko round ama iko sharp sana, hizo unatoa kando. Inafaa kuwa tu shape yenye hapa chini inakaa imekaa kidogo, alafu kakon juu kadogo tu, sio ile yenye sharp both sides, hizo unaweka kando. Alafu pia hiyo yenye ni sako inakaa kaa sako, hizo pia unaweka kando. Pia kuna zile zenye ziko na cracks huwezi weka. So saa zile si tume collect mayai, si uziangalia, unaangalia pia kuna zile zikuwa na clots, blood clots, hizo si poa, unatoa unaweka kando. Ile yenye iko safi na iko na hiyo shape yenye inaistahili ndio unapanga kwa tray, but tena isipite 14 days. Ikipita 14 days huwezi wekea kuku, already itakuwa ishaanza kuform. So within day 1 to day 14 hizo ndio eggs zenye unawekea kuku inalalia. Juu since hapa sisi hatuna incubator, tunatumia tu kuku. Kuku ndio incubator yetu, but kuku capacity ya kuku ikichukua mingi sana ni 20, 22 eggs. So but saa we pia unatumia tu akili, unasema unaweza wekea mingi zingine ziharibike, so unaweka tu yenye unajua itatoa yote ama ibaki moja. So hizo eggs venye umeziokota hivyo lazima uziangalie vizuri. So sisi uzimark, unachukua pencil una mark kila egg, pale place ulitoa pale ilileiwa, una mark, una mark. Ile siku yenye itafika unaona imefika 30, 14, saa hizo unaweka kando, unaziweka kando, unaangalia tena from hapo tena una start. Sasa hizi zenye zimefika 14 unapata hata ni kuku 6 ama 7 wamelay, kila mmoja amelay 14 ama 12 hivyo hivyo. So unaziweka kando, unaanza kuwapea, wana incubate. So for after 21 days already utakuwa ushapata pesa itakuwa already ya kununua vaccinations, ambapo hiyo 21 days wakishakuwa hatch tu hivi una vaccinate against hiyo Marek's. Sasa kitu si ufanya ikishafika day 1, kuna si uchukua glucose tuna mix na maji. So if you don't have glucose na uko na molasses, unaweza mix nayo uziweke vifaranga. Hiyo si ina nini, ina form digestive system ya chicks. Juu hiyo day 1 hakuna kitu amekuwa akikula, Na ndiye anataka kukula sasa. So hiyo ndio itakuwa imeform digestive system yake, anaanza sasa kukula, kila kitu inakuwa sawa juu pia usha vaccinate. Tena hivyo hadi 2 weeks una vaccinate against gumboro. 3 weeks tena unanunua vaccination ya Newcastle unaweka. Ikifika 6 to 7 weeks unanunua ya fowlpox. Fowlpox venye tunafanya unadunga kwa web. Okay. Unachukua hiyo shindano uka hivi. So kisha dip kwa hiyo solution ya fowlpox venye ulitengeneza hapa kwa web, huyu udunga hivi inatokea huko. Unadunga tu once, unaweka kando, unachukua next, unadunga hivyo, unaweka kando, hivyo hivyo hadi umalize. So kuna kuanga na doses ya dose ya 100 birds na 200 birds. So ile yenye inategemea na birds zenye uko nazo. Kama ni less, hakuna haja uende ya 200, uende tu ya 100 dose. Ununue pengine uko na kuku 100 kurudi chini, hiyo itakutosha na ufanyie hiyo shughuli. Alafu pia sasa hapo ile daily routine yenye hukuwa, ukiamka asubuhi lazima uhakikishe places zao iko safi. Zile drinkers zote umetoa nje, umeziosha zikuwe safi, ndio uweke maji fresh. Haya, zile feeders zote umetoa, juu unapata walitupa hizo droppings zao kwa feeders na ziko na feeds pia ndani. So unatoa unaweka kando, unatupa kwa takataka. Ama kuna place unaweka, place yenye wewe weka droppings zao. Niseme tu place umetengeneza compost yako, unaziweka hapo. Feeders unaosha, zinakauka, ndo unawekea. Kama ni feed zao hiyo unga unawekea, ndo unawekea ndani. Juu hizo drinkers zao, saa zile unajua watakuwa wanakota feeds, hiyo chakula, na wanakuja kunywa maji. So akishakula kunywe maji, for example naweza demonstration na hii. Akishakula atakuja kunywa maji hapa, but hiyo beak yake itawacha hizo chakula hapa kwa maji, itakuwa contaminated. Alafu we kesho tena unamwachia. So ukimwachia akunywe tena, unamwachia ile maji yenye iko contaminated akunywe, hiyo already usha fail, haifai. Ndio maana hii lazima ukiamka asubuhi unaanza na hizi ziwe clean, uweke fresh water, alafu na feeds ndio pia uweke feed pia hivyo hivyo. So hiyo asubuhi utakuwa unawapea, ushawapea chakula. Hiyo inategemea na we mwenyewe venye unajua venye utawapea chakula, but kwangu mimi huwapea chakula twice. Kama ni hao kuku kubwa nawapea, nikishawapea morning na tena nawapea afternoon. But kuna zile chicks, unajua kuna hiyo age ya 2 weeks hadi 6 weeks, hapo chicks hukula sana kushinda hata kuku kubwa. So hapo hivyo juu wanataka ile nini ya kugrow haraka, so lazima wakule, wao wanakula 24 hours. So nihakikishe bulb zote ziko on pali chicks wako, ambapo nawawekea food morning, niseme hata nikiwawekea 6 tena niwawekee 2 p.m. afternoon. Ile time naenda home itakuwa 10 niwawekee. The following day itakuwa 10 after 8 hours. So unaona 8 nawapea in 24 hours ndio watosheke nayo venye mwili yao inataka. Juu at that age wao kula sana. Ukiangalia chakula wao kula na hao wakubwa ni mingi. Sasa food si ubuy. So tunaendanga kwa hizo maagrovets za kuuza feeds. Tunabuy, kuna ile ishatengenezwa ile ya kienyeji mash. Tunabuy kienyeji mash, alafu tunabuy chick mash. So tunaleta. But tunaongezeanga pia na food za huku. Si uchukua zingine kwa leftovers kwa hoteli za mtaa, hizi za mtaa. Nachukua hizo maugali nini rice, napata wametuwekea place poa, tunakuja tunawaongezea nazo. So si uongezea nazo juu tukiwasema tunazipea hivyo, cost ya hiyo nini ni high sana. So hatuwezi tukaimanage bila kuongezea zile zingine.
Hens to lay eggs, there are many factors which should be put into consideration. They must have at least 16 hours of light every single day. Without electricity or any artificial light, the hens will lay fewer eggs. Diet is also quite important. Hens must feed on high quality, nutritionally balanced diet or feed that's mostly made up of corn, vitamins, and minerals. This helps the 9 stages of production of eggs become more efficient and effective. There are also other factors Sly has learned from first-hand experience that also cause a low production of eggs.
Production iko chini ni age. Tunapata like 30 ndani yao au 83, like 30 ni wale wenye wanaelekea ile age ya menopause, okay. Wanaelekea hiyo age. But sasa wengine ndo wanaweza lay. But unajua production ya indigenous chicken si kama ile ingine. Hii inaweza lay leo, kesho isilay. Ndio maana unaona hiyo production. So tunataka kuifinya hiyo gap na hawa ambapo in a day hata production ikuwe poa, to collect 3, 5 plus. Hiyo ndio ikuwe poa.
When we come back from the break, find out what the various phases of egg production are and the journey it has been for Sly.